Kukua, lazima tujue ni nini kinatufanya tushindwe kukua. Kwa hivyo step by step one ni kwamba tujue ni nini kinachotufanya tusisonge mbele. Ni nini kizuizi cha wewe kutofaulu? Ni nini kizuizi cha wewe kuzunguka mahali pamoja kila wakati, miaka nenda rudi, maisha haina mabadiliko, ndoa haina mabadiliko, familia haina mabadiliko, wokovu wako hauna mabadiliko, huduma haina mabadiliko, kila unachofanya hakina mabadiliko. Ni nini chanzo chake? Kabla tujafikia kwa kukua, lazima tudili na hii shida hapa chini. Haleluya! Kwa hivyo leo tutaenda kujua hatari za kutokomaa. Spiritual immaturity means that someone does not understand what God has said in his word. Kutokomaa kiroho, hii shida inatokana na mtu ambaye haelewi neno la Mungu, haki zake katika maandiko. Maandiko yanasemaje kwa mtu ambaye amemjua Kristo? Kwa hivyo kama hujui maandiko, kama hujui haki zako katika maandiko, basi utakuwa mtu wa shida, kwa maana shetani atakuwa anakupiga kila wakati. Haleluya! Mwaka huu lazima tufafanue maandiko, tuende ndani kwa maandiko, tusome mstari baada ya mstari, tujue maandiko yanasemaje kwa mtu ambaye ako ndani ya Kristo, kwa mtu ambaye anamtegemea Kristo, kwa mtu ambaye tumaini lake ni Kristo, kwa mtu ambaye amepata kibali cha kuwa mwana wa Mungu. Lazima kieleweke. Haleluya! Lazima mwaka huu uwe tofauti. Watu wamekuzoea vibaya, mwaka huu lazima mambo yakaweze kubadilika.